Wana ndoa hawapendi, kwa sababu katika ndoa ndipo tutakapopata watoto wa kuendeleza taifa la Mungu. Katika ndoa, ndani ya ndoa iliyo salama ndipo tutakapopata miito mbalimbali katika kanisa. Ni katika ndoa takatifu na iliyosimama tunapata miito ya ndoa mizuri na miito ya utawa na ya upadre. Kweli au si kweli? Kweli si kweli? Kumbe ndio maana taasisi inapigwa vita, inashambuliwa na maadui mbalimbali wa ndani na wa nje. Kumbe nyinyi wanandoa leo mliokuwa mnaingia kwenye taasisi ambayo ina vita nyingi, msimame imara, msimame imara, msiyumbishwe yumbishwe wala na watu wala na vitu, msimame imara katika ndoa yenu, kwamba sisi tumeingia katika ndoa leo si kwa majaribio, si kwa ajili ya siku chache, ni kwa maisha yote. Na kama kuna changamoto, tuishi kwa kukesha, ili changamoto hizo zikatuharibia ndoa yetu. Ndio jambo la muhimu sana hilo, kuishi kwa kujua kwamba ni taasisi inayopigwa vita, isiyopendwa na wengi, ina maadui wengi, wanaipiga vita kwa sababu zao wanazozifahamu, lakini ndoa na utakatifu wake inabaki pale pale. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema, tazama mwanamume atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na nani? Nao watakuwa mwili, nao watakuwa mwili. Fumbo kubwa sana, fumbo kubwa mno, watakuwa mwili mmoja, si wawili tena. Kwa hivyo Justin, baada ya kula kiapo hapa kanisani, na wewe Stefano, baada ya kula ndoa hapa kanisani, mmekuwa mwili mmoja. Kimahesabu tunahesabu moja mbili, lakini kwa kweli kindani na kifumbo kikanisa tunahesabu ni mwili. Kwa hivyo sasa, ukimpiga mwenzako ngumi umepiga mwili, ukimtukana mwenzako umejitukana wewe mwenyewe. Umeelewa hilo jamani? Fumbo kubwa eh? Nyie mnaotukana, mnamtukanaje mke wako? Ondoa kichwa hapo. Ni cha kwako. Ni cha kwako ndio unamwambia ondoe, kwa sababu mko mwili. Yaani mngeelewa hilo, mngeishi kwa furaha huko nyumbani. Shida hamuelewi hilo, unajua kwamba huyu ni fulani na huyu ni fulani. Mkishafunga ndoa mnakuwa mwili mmoja. Na anamalizia pale, aliyeunganisha mwanadamu asifanyeje? Asitenganishe. Uimara wa ndoa, kwamba ndoa ikishaanza ni kwa maisha yote. Sasa wapendwa, mambo machache kwamba ndoa inadai nini? Ndoa inadai nini? Kitu cha kwanza ndoa inachodai ni upendo kamili. Upendo sio upendo nusu nusu iliyogawanyika, upendo kamili. Ule Mtakatifu Paulo ameeleza katika ile somo la kwanza sura ya 13, Wakorintho wa kwanza 13, anaeleza vizuri kuhusu upendo. Upendo haukosi kumbukumbu ya mabaya, upendo huvumilia, hakuna kitu kama upendo, kuna kila kitu, lakini upendo unadumu. Wapendwa, muishi upendo, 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 upendo. Jambo la kwanza, ndoa inadai upendo wa dhati wa ndani. Umpende mwenzako kama nafsi yako mwenyewe. Umpende, ukishampenda utamthamini, hutamtukana, hutamtakia mabaya, utaishi naye kwamba huyu ni mwenzangu katika maisha haya, na tumefundishwa kwamba tunaoana tuboreshane. Kumbe utaishi kwa upendo ulio kamili bila kugawanyika gawanyika. Ya kwanza ni hiyo. Jambo la pili, ndoa inadai sala, msali. Watoto wangu msali. Ndio wasimamizi wa ndoa mnasikiliza vizuri? Maana unaweza usisikie vizuri leo, nyinyi mkasikia mkawakumbusha baadaye. Ni kazi yenu sasa. Msikae tu hapo mkaondoka mkamaliza sherehe mkaenda nyumbani. Yaani mnaanza kazi ya ulinzi shirikishi wa hii ndoa ambayo mnaisimamia. Kwa hiyo tunawakumbusha tena jamani, mnasali bado? Kwa sababu usiposali unamfungulia shetani milango. Namna ya kufunga milango ya shetani ni kufanya nini? Kusali. Mkishasali ni basi, hakuna kitakachoingia hapo, wala mtu wala kitu. Familia ambayo haisali inasambaratika haraka sana, na msijaribu msali. Mpige magoti, msali, muombe Mungu. Tena msali si tu kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, kwa ajili ya watu wanaowazunguka na utaona ambao Mwenyezi Mungu atawajalia. Waone baba anasali. Baba mnasikia jamani? Waone baba anafanyaje? Waone mama anafanyaje? Itakuwa familia nzuri. Wasipoona hicho, sambaratika sana. Kwa hiyo ya kwanza upendo, ya pili maisha ya sala. Mshikilie sala kabisa. Yaani muite Yesu kwenye ndoa yenu, mwambie Yesu, bila wewe hatuwezi chochote. Tunakuomba Uvumilivu, kuwa na kifua, tunza vitu. Sema ngoja kwanza niangalie mara mbili tatu. Mume wako amechelewa tu siku moja unapambana naye. Kijana mmoja aliniambia mume wake alitoka akaenda, kwa sababu dada anasema mume wake alitoka akaenda kazini. Sasa nani elezea story ndio mume akaenda kazini, akasahau simu nyumbani. Sasa kama saa 3 hivi mke akakimbia kucheki kuangalia baba yuko upande gani. Simu haipatikani kwa sababu iko wapi? Iko nyumbani na imekufa, haina chaji. Yule dada anapiga ameshakasirika. Saa 3 amepiga, amepiga saa 5, amepiga saa 8, amepiga ni kupiga tu. Atakuwa ameenda wapi? Atakuwa ameenda kwa mtu tu. Na mbona amekaa muda mrefu mpaka sasa hivi afungui simu? Ndio anachowaza kule nyumbani. Anakaa pale anaanza kulia, anakasirika, amenuna. Haya, kijana akafika kazini pale, amefanya kazi akachelewa kidogo, akarudi nyumbani kwenye saa 2. Akakutana na yule mama, akafungua mlango. Fungua tu mlango hivi akamwambia, hawa wanawake watakuua. Sasa yule baba akaanza kulia. Kwa sababu hajauliza amepata adha gani wala nini, ameanza kumhukumu tayari. Uvumilivu. Haya yanaonyesha kwa leo. Mambo matatu myashike na mjikumbushe kila wakati. Lazima msali, lazima mpendane kiukweli na uvumilivu. Sasa nini kitaharibu ndoa yenu? Nawaambia leo leo. Kitakachojaribu ndoa yenu na ndoa nyingine, kitu cha kwanza ni kumbukumbu ya mambo mabaya. Unashaka na mtu ana daftari lake la kuandika ulichokosea. Ukitaka ufe kesho kutwa dada, tafuta daftari uandike makosa ya mume wako. Alikosea moja, alikosea mbili, makosa 30. Unakaa naye mwezi mmoja na makosa 60. Utakufa kabla ya wakati. Kwa hiyo nakushauri usitunze kumbukumbu ya mabaya. Akifanya kisichofaa mwambie, mwite. Tena hapo mwite, funga na mlango watoto wasisikie. Maana siku hizi nyinyi mliokuwa huku mnagombana watoto wakiwa wanasikia. Sisi hatukujua kwamba wazazi wanagombana. Mpaka nyinyi wazazi vijana mnagombana watoto wakiwa wanasikia, wanashangaa. Baba wanafanya nini leo mama wanagombana? Mama wanapigana, mbona baba anapigana na mama, ni kitu gani kimetokea? Sasa badala pale pawe mahali pa kulea familia, panakuwa uwanja wa mapambano. Ndio wanaimba ule wimbo na wakumbusha ule wimbo. Anameremeta, anawaka waka, anadunda dunda. Sasa wakishaanza ngumi, anadundwa du, anadundwa dundwa. Unaingia kwenye ngumi sasa. Kwamba akisema anadunda anadundwa. Sasa ukishaingia kwenye uwanja wa mapambano, hapo hamtatoboa, hamtaenda. Kwa hivyo cha kwanza, ondoa kumbukumbu ya mambo yasiyo mazuri kwenye akili yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili la muhimu sana, hivi visimu, simu hizi kidogo kama kilivyo, kiswaswadu kinavunja ndoa kubwa kama hii. Ndoa tumekuja hapa na kwaya inaimba vizuri hivi, wazazi wameacha kazi wamekaa hapa, eti inavunjwa na kisimu kidogo. Ni sawa sawa jamani? Sasa ukitaka ufe haraka Justine, pitia simu ya mke wako kila siku na peruzi unaangalia, utakufa tu na kuhakikishia. Edna, unataka kufa haraka? Cheza na simu ya dokta. Sababu dokta akimwandikia mtu dawa anamwambia meza dawa hii mara tatu mara mbili, anamalizia pale chini baby. Sasa umeshapata kichaa, kumbe sio baby wake. Anaandika tu kama daktari. Sasa usiku nawasaidia jamani, msife haraka eh. Ukicheza na simu ya mwenzako utakufa haraka sana. Wewe mwambie, na kufundisha namna ya kusema. Sema, mume wangu, tuenda pale kanisani tukafanya maagano mbele ya Mungu na mbele ya kanisa na wajumbe. Ukivunja agano Mungu atanyoka na wewe. Endelea kula ugali na ndizi.
Katika unaposikia mtu ameadhimisha jubilei ya miaka 25 ya ndoa au ya upadri, ni kwamba aliishi kwa mfululizo, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hakurukaruka. Wewe unaolewa, unakaa miaka 2, unaenda kwa babako, unakaa miaka 2, unarudi tena, alafu unasema jubilei ya miaka 25 ipi? Ipi? Pia ukija kwenye jubilei nitakuuliza, uliishi mfululizo au ulikatakata? Kuna mwaka nilienda kwa babangu, toa hapo mwaka mmoja. Kwa hiyo jubilei yako ni miaka 20 na ngapi? 26. Mnasikia vizuri nyinyi mmefunga ndoa. Sio kufunga, ana upadri hivyo hivyo. Unataka kuwa jubilei ya miaka 25 ya upadri, ndio. Uliishi upadri mfululizo au ulikatakata? Kuna mwaka nilikuwa nje ya upadri. Kwa jumlisha moja kule mbele, ndio inakuja 25. Kwa hiyo ni uishi mfululizo kwenda mpaka mwisho. Na Mwenyezi Mungu awape baraka ya kuzaa, mjalie watoto wengi. Tunaomba watoto jamani. Tunaomba watoto wengi. Wengi. Kanisa Katoliki tunaongoza kuwa na watoto wachache. Chache kabisa. Mtoto mmoja, wawili. Kwa sababu gani? Hakuna anayejua, ni nyinyi mnajua wenyewe kwa siri zenu. Mmoja, wawili, kwa nini? Kwa nini sio watano? Mimi mtoto wa 10 kwa babangu na mamangu na hakulia chochote. Wewe una watoi unalia eti wanakusumbua, watoi wanakusumbua watoi. Mamangu alikushia kimchapa makofi. Maana alikuwa na watoto 10 na hajawahi kulia. Mungu ajalie baraka ya kuzaa watoto. Tena mwaletee kanisa watoto wazuri, mwatunze, tupate wito kuwa ni utawa. Mnalia kwamba Ulaya hakuna mapadri kwa sababu hakuna watoto. Mnalia Amerika hakuna mapadri, hakuna watoto. Watapatikana wapi? Sasa nikafanya sensa hapa. Kuna parokia nilienda, parokia yenye jumuiya 160. Nikasema kama kuna mama mjamzito asiwahi nitampa shilingi 10,000. Hakupatikana hata mmoja. Ndio hali ilivyo mbaya. Kwa hiyo ninyi Mungu ajalie mpate baraka ya kuzaa tena watoto wengi. Na